Shauri tumshauri kitu gani? Si usenge huo.
Sikia bosi, yule jamaa haina haja kumshangaa. Mapenzi yanauma sana. Ameumia. Inabidi aongee ukweli wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi tumuelewe.
Mwanangu, unajua mimi nimeumia kiasi gani kusikia taarifa zake? Tena huyu mimi ningetakiwa kumnyang'anya kabisa mazima, na hiyo hela zake labda hata naweza kumrudishia. Hivi ametoa shilingi ngapi?
Kwani ameshatoa mahari?
Nasikia ametoa baadhi ya hela.
Eti shemeji hayo ya kweli?
Ndiyo, ametoa nusu. Alikuwa amekodi huku ili akamilishe, bado hajakamilisha.
Ah, se. Kwa hiyo sasa hapo inabidi kuwa naye makini sana. Kwa sababu kama ametoka naye kijijini ameshatoa mahari, alafu unakuja kumnyang'anya tonge mdomoni.
Mwanangu, kwa huyu labda kwa wengine.
Lakini mimi bosi nakujua mambo yako. Sio hapo sio tunaongea hapa hapo na baadaye tena tunaanza kujibu kesi nyingine.
I say labda kwa wengine. Lea. Eh? Odinga.
Lakini shemeji, mimi nampenda sana Justin. Hata kama ilifikia wakati natakiwa niolewe na John, lakini nampenda sana Justin. Sana.
Najua tatizo lenu wanawake waga mnaongea hivyo. Sababu hapo Justin yupo hapa. Lakini angekuwepo John yupo hapa bado ungesema unampenda sana John. Lakini kama unasema natoka moyoni, nawashauri kitu hichi kimoja. Inabidi muwe makini sana.
Tena nikwambie kitu.
Yaani muwe makini sana.
Kabla ya John kuzalisha, naomba unisaidie.
Ni lazima Justin wangu.
Vipi mwanangu, nikuongezee?
Taratibu. Usio na haraka. Sikuwa na shemeji yangu mzuri hapa.
Kati
Boss. Hiyo script sasa dada uingize ya kurudi kijijini. Ndio useme na jambo.